Ni direction nilikuwa napeana.
Huyu hata ni kama anatongozana na wanaume wa nyama, wa kunini, wa kuuza butchery.
Eh?
Yeah, na mama. Afadhali hata Jude Magambo ni gay, ni best tu.
Nimefika hapa hivi. Nimefika hapa chini nifungulie.
Tongozana na watu wa nyama, kula nyama za bure?
Eh,
Ah.
Let me keep quiet.
hapo huwezi elewa.
You know, if ukijibu a fool, you become the fool.
Sasa tena wajinga wawili sasa hivi.
Hapa nimeandika honi, kuna honi nakuja hapa.
Hapo hiyo.
Nimeandika honi.
Hamisi.
Nimeandika Dick hapa nakuja Dickson. Kuna mtu amemsave Dickson.
Tin, tin, tin. Ng'ara wasema unapenda wamama jamani, Sidi iko wapi? Subscribe to Johncena Silver TV jamani, subscribe. Unangoja nini? All the news, all the udaku, all the what, yote kwa Johncena Silver TV. Kawaida yetu kama kawaida.
Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea.
Jaribu hiyo sipulapweza.
Eh.
We, hapa ni kunoma Obidan.
That thing.
Eh.
So sasa hawa wawili ndo wanabaki hapa kwa nyumba leo ama?
Wawili gani?
Eh.
She goes out.
Ah! Ndugu yangu ushaanguka mtihani mwanzo hapa sitoki.
Ah, he will choose.
Hapa nishafika.
Si tunasema tu he will choose. Don't act desperate, young woman.
Mm.
Sawa wewe basi kama una basi kama ngoja kama yeye si desperate mbona ako hapa?
Let the man decide.
Angeona bibi na wanawake wengi angeondoka angejitoa.
Ah, I'm not desperate.
Mbona basi if you're not desperate why are you here?
Si atakutoa ipe time.
Mbona uko hapa?
Mm.
Hapana, mbona uko hapa?
I can't even believe na argue na huyu.
Ah.
Oh.
Sasa basi ngoja nikwambie, usiache kuargue hata vita ya mwili ya damu na nyama utakipata. Wacha ya moyo peke yake kila kitu.
Eh? Vita damu na nyama unapanga kuniendea kwa mganga, unataka kuniua.
Unajua ametoka Mombasa.
Hata ukifa itakuwa vizuri.
Unajua Mombasa pia hapa ni mapenzi pia huwezi jua kama ni ukweli. Ama unaweza pata maybe pia ni jini. Najua pia huwezi elewa wasichana wa Mombasa.
Kai, we.
Unaweza mpiga kuwe paka. Unafaa uogope wasichana.
Yeah, yote tisa kumi bora upate mahaba. Bora nikikupa kitandani naridhika, unasikia kweli mtoto ndiye ashakupa mkosti.
Wewe weza style gani ya kikost wewe?
Zote.
Eh?
Tuna kitandani saizi alafu ambia watu wa kamera waje wachukue.
Waone.
Ah? Wewe mwenyewe.
Utawaonyesha AdhisJojo.
Kuonyesha nini?
Anasema anaweza geuza kiuno kushinda, anajua kupeana hii kitu.
Ah, geuza tu. It is not about kutingisha kiuno. Unajua naweza
Mm.
What is it all about?
kuwa natingisha kiuno na ndani na wewe uoni.
Eh.
We.
Hapa ni kunoma, hapa ni kunoma wewe
Mimi,
Obidan, hebu sasa tufungie show hapa because sasa naona kuna mademu wawili hapa, kuna yule ChairLady wa kienyeji, sijui ameenda wapi but ni kama atarudi.
wewe. Mm. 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 Ameenda kutafuta choo huko nje.
Aha.
Ameenda kutafuta choo. Basi sasa kienyeji kwanza. Eh, kienyeji ame.
Lakini naona umemfungia nje bro.
Ah, kienyeji arudi. Kwanza kuku nitamrudishia pesa yake.
Eh?
Na fare.
So itabidi upike hiyo kuku.
Eh, kuku at least unajua kupika kuku.
of course.
Eh, mwanza Mombasa unajua kupika
Do you know?
Of course.
kuku.
Ajui.
Eh.
Eh? Na kuchinja, nani anaweza chinja kuku?
Ajui kupika kuku. Bado ajui, mi najua.
Unaweza chinja kuku?
Eh. What is a wife material?
Mwanza Mombasa.
Nashangaa, unajua nashangaa mbona ananijibejibea na hajaulizwa. Mbona unapayuka payuka, mbona una kidomo kidomo eh?
Wewe umewahi ona, wewe ushawahi ona kuku Mombasa Obidan?
Punguza bwana, punguza jazba, acha mdomo mingi ndugu
Kuku hata
Mombasa.
yangu.
inatembea kwa street.
Ojo, Mombasa huwezi ona.
Ile joto.
Itakufa.
Si kuku itakufa na siku 2.
Joto Mombasa kuku hazitembei mchana.
So umeamini wa Mombasa si wa Githurai.
Eh, si hiyo ni kusema.
Ah, thank you, mwambie.
Let me allow her to shine.
Mm. But umesema ushamwona Githurai.
Unajua hiyo Mombasa peke yake ndio kitu anaweza ongea ate aseme ametoka Mombasa. Apart from that, what does she have?
Ah, nina rangi, nina sura, nina matako ndugu yangu. Hebu geuka kwanza, geuka, geuza matako nione kama unayo ama ni mbao.
Amesema ako na sura.
Mm.
Wewe.
Nina sura, yaani nakwambia mtoto nina sauti pia. Alafu mahaba pia mimi mwenyewe ndo mtoto ndiye. Jiangalie, hata una amana, muangalie hata matako sijui kama uko na ama ni mbama ni flati. Umejivalia valia vingo ambavyo hata sijui ni suti. Na ni mwanamke mzima. Vaa nguo nzuri sexy, acha kuvaa upumbavu. Mwenyewe nikisimama ukiniangalia mimi ndo aha.
Simama, simama.
Yaani mtoto ndiye. Ngoja kwanza jitengeneze.
Eti amevaa suit.
Eh? Unavalia suti suti mbona? Ah, vaa hivi. Beba ndugu yangu, muangalie. Hebu inama.
Lakini Mwanza Mombasa anaunda.
Obidan ameweka hadi tattoo.
Eh? Hii ni graffiti.
Pia, si ni tattoo ya flower.
Anaka ni flower.
Pia 3 years itageuka kunde.
Eh? Naona pia ameshona nguo na material ya sofa set.
Mwangalie mimi ni ha.
But ameamua kumatch. Una amemachisha kiti na pillow.
Ni vizuri kumachisha mwanzo mimi ni bibi ya Obidan.
Manza kienyeji akamachisha skirt na kuku.
Ni upumbavu. Hebu simama basi.
So hata ukiangalia she is trying to sell herself.
We, so
Sana jana mwanamke sana. Hebu simama. Simama nikuangalie mwanamke.
Sasa tukimaliza hivi
I don't do cheap competition.
Aha.
umeamua kumwachia Obidan.
If there is something my mother taught me, you don't quit a fight. You fight until you win.
Karibu mbele ya mwenzangu.
Na ukishindwa?
Nashinda na nani? Umeona nani hapa? I can't see anyone.
Ah, basi huo ni mimi naona, mimi naona hapa.
Kuna paja, mtoto ndiye. Amebeba akiinua mguu akifanya hivi ndio hivyo ashashusha.
Pay one week.
Ha! Hebu Angels, mniambie what you think of all this saga because we love to end it at that.
Angalie, mimi hata hivi vinywele vyako hivi.
That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.
So manze, make sure umesubscribe kwa Johncena Silver, na kawaida yetu tunajua ni kama kawaida. Umeamini, oh, umeamua umeshindwa ama bado hujashindwa?
Hey, it is just starting. Give it time.
Na wewe kwako?
Ah. Mimi mnauliza. Mimi ni mtoto ndiye tayari hata Obidan mwenyewe angalia na mwenyewe hakika hivi anaangalia tu paja.
Na Jude, mbona sana sana naona mnashikana shikana na Jude Magambo.
Jude Magambo mwache, je, yule anapeana nyuma peke yake, mimi napeana zote. Sasa huyu anapeana. Wewe unapeana wapi mapua? Wewe unapeana mdomo.
Obidan. Hii ndio maisha umenileta. Obi anajua anapeananga nini.
Ah, angalia, mimi unajua mimi si mimi, Jude Magambo anapeana mmoja nyuma eh. Mimi hapa Manzi wa Mombasa napeana zote. Wewe unapeana nini? Si ujibu tu mwanzo. Obidan yuko tayari na yote yote hapa sasa hivi.
Mimi napeana success kwa ndoa.
Thank you. Upate kitu hapa nakwambia bwana huna wewe.
Obidan, sasa niko na kwako tu.
Rudi Kisumu kachemshe huko hivyo hizo visamaki vyenyu na mafuta ukavichome.
Ah.
Niko kwako tukimalizia.
Yeah.
Unapenda nani kwa wawili? Jana umekuwa na mwingine ukasema unampenda yeye. Yaani kila mwanamke ukiwa naye hapo hapo unasema yeye ndo unapenda.
Yeah. We kienyeji toka, kienyeji toka kwa mlango hapo. Mbona unachungulia chungulia kwa dirisha? Hii tabia za Wakisii nazo. Ni mapenzi mapenzi yanaweza kuwa nilikuwa Lady B ni msichana.
Jana umekuwa na Lady B ukasema unampenda, mkabebana.
Unajua watu ule wa Machakos, unajua shida ya Lady B nikisema simpendi anaweza commit suicide, anaweza jinyonga. Sasa ilibidi tu niseme nampenda ndo asikajue na depression. Ule pia ule demu wa Samtola ule Anita ule Muhindi na yeye shida anakuja kwa kitanda sana. Alafu ajue ukikojolea kiti ni mbaya sana kukojoa kwa viti.
Mbaya sana.
Unaona? So hao wenyewe mafans wataenda pale waamue mnataka nani ashinde akuwe my new wife. These are wedding gown challenge na inazidi kuwa moto tena sana. So make sure na subscribe pale at Obidan Dela on YouTube, subscribe. The first episode inaenda kupostiwa, si ndio? Na tuko na amazing competitor hapa hivi, tuko na Kanini Kega, AdhisJojo, tuko na Manzi wa Mombasa.
Kanini Kega unajua wajui nani?
Kanini Kega ni ule demo ground, ule mfupi.
Yule mfupi, yule nikisimama hivi nimbeba siku nyingine ndio tufanye interview hapo nimbeba.
Wanasema hiyo inaitwa long distance relationship.
Kienyeji ndio anagonga.
Hiyo Judy pia yako, Judy Magambo.
Lakini
Pretty Vish, Akasha. Akasha pia ni transgender. Sasa atapiga huko competition. Unajua, transgender iko na zote mbili. Atapiga Manzi wa Mombasa competition hapo.
Manzi wa Mombasa apiwe nje.
Lakini hana matako, ana matako kweli yule.
Anapigwa nje hapo. Hivyo ule naye ni matako aliacha heaven.
Yule nyuma kuko flat. Sasa ma competition sijui umeenda.
Sasa alikuja earth bila matako, lakini sasa tu ni maisha iko hivyo, si ndio?
Acha Githurai.
Kuna watu hapo, kuna watu hapo kwenye hiyo kipindi na this is one of the biggest shows, si ndio? So make sure una subscribe hapo hivyo for amazing content and nyonyo mtamwona anataka kushinda. Juu sasa bootcamp imeonekana, bootcamp watakaa wote. Hata inazidi kuwa ngumu kuja tufanye mmoja mmoja ama tufanye wakiwa wote kwenye nyumba, unaona? Juu watapigana hapo wataweza sana.
Wote watapigana. Sasa mimi naona hivi, tafute wawili wawili ama watatu watatu wenye wanaelewana, unaona, si wenye wanapigana. Lakini kienyeji mweke kando peke yake.
Kienyeji bana hata anafaa tu tumpatie kazi ya kupika. Bashida anaweza wekea sumu. Unajua kienyeji pia kienyeji umeona ni kama ni wazimu. Anaweza wapikia sumu hapo. So ni maana kienyeji kuko kwenye show ni dangerous sana. Hata serikali isikubali show iendelee. But with the time tutajua vile kuko. Kinuthia pia ameni DM. But sasa sijui mambo yake kama mataka kuja ama siku. Mataka Kinuthia kuja huku. Unaona Kinuthia?
Ambia aje, mimi yaani hizo nywele zake nitazitoa moja moja.
Moja moja. Sawa, mimi sina mengi la kusema ila neno ni
Na sasa unaishi Githurai?
Mimi siishi Githurai, mwache huyo mpumbavu.
Anaishi Githurai, si ulimuona Githurai?
Mbona huku niongelesha? Mungu nipiga kamera uje uweke. Iko wapi proof ambaye naishi Githurai? Basi mwambie atoe eh.
Utaongeleshwa kizungu ushindwe saa hizi.
Kizungu gani hicho ambacho hakijasomwa?
You people just wait for the proof. Nitawaambia.
Ni proof ama ni proof?
Unasikia kizungu?
Nashinda ni proof ama ni proof. Hata kizungu yenyewe hakijui vizuri. Ongea Kiswahili ndugu yangu, ongea Kisumu huko wanataka Kijaluo.
Kijaluo.
She talks too much. You feel it?
Yeah.
Lights mulika vizuri.
Hata nashindwa sijui ulikuwa sijui sasa sijui kwa kuongeza nywele vya nini.
Utalipa sasa this will you pay for umetengeneza nywele.
Alipe nini hata ndee zake ande kwanza zimeninukia.
Hiyo pesa ya nywele, pesa nimetengenezea nywele peke yake naweza mlipia rent the whole year.
Nywele gani?
Githurai malipa nyumba ni.
Ndugu yangu, hii nywele ya shilingi 2 ya bure.
Hebu tuwe ni kuku Kuku inataka kukula wifi.
Ya bure, nywele ya bure.
Ati?
Kuku inakula wifi. Hebu tuone kuku nje.
Hii kuku najua mimi si umesema unamlipa, unamtumia pesa kwa M-Pesa.
Inakula hiyo miti ya wifi. Eh?
Ninakula ukweli.
Inakula wifi hii kuku. Itoe itoe, itakula hizo kamba za wifi.
Sasa tumalizane hivi eh.
Eh?
Wewe unampenda sana. Percentage ngapi?
100.
Utakuwa loyal kwake.
Of course. Why, what would I be doing here?
Tukifanya loyalty test utakuwa loyal kabisa kwa simu yako. Mpe simu tuangalie. Mimi nataka kuwasafisha saa hizi. Sasa na wewe pea Obidan simu yako. Obidan, changamkia simu.
Ndio tuingie hapa WhatsApp. Hebu weka password.
Kwanza hao huyu na huyu unapenda number 1 nani, number 2 nani kwa hao?
Na huyu ana password huyu. Wewe unaingia direct. Unajua wasichana wa Kisumu hawavai panty.
Unaingia hivyo hivyo.
Wewe unaingia tu hata kwa simu unaingia.
Hakuna kuambia toa.
Acha tuende kwa WhatsApp hapo. Acha niandike hapa the word
Mwenye ako na makosa sasa useme, angalia kwa simu ndio uchague.
I love you. I love you. Ulitumia Jude Magambo I love you. Wewe unapenda Jude?
Jude ni gay nawe. Jude
I told you.
Eh?
Jude nataka umfire.
Hata dress code yake inawaambia anajaribu kujiuza. She's a desperate woman.
Yeah, sasa wote ni malaya. So tunauza nayo kwa Inange.
Si unaona the way I'm decent?
Sisi tunauza nayo kwa Inange. Kwani nimesahau wewe?
Eh.
Ushaanza kusema sijui nini?
Si amesema anatoka Mombasa.
Hebu acha tuangalie hapa kwa this. Kwa this hapa nimeandika
Koinange tena.
Sasa kama mimi ni malaya tunauza na wewe. Mwanzo siwezi nikawa nauza peke yangu. Wewe mwenyewe uliniona ukidu.
hapa kwa this nimeandika nimefika.
So ameambia nani?
No, unaona nimefika.
Ameambia Jude Magambo I love you.
Ama Jude Magambo I love you and naona hata Jude amekutext size I miss you. Hey.
Ehe.
No, nasikia.
Unapenda na Jude?
Mimi nakupenda wewe nawe. Mbona una mambo mengi?
Hapana, Jude naye ana msimamo.
Ah.
Jude sana kutaka wewe, nataka umfire nyuma wewe. Mbona unsahau?
Kwa this hapa nimeandika nimefika. Nimefika church, nimefika kwa butchery. Yeah. Nimefika.
Ni direction nilikuwa napeana.
Huyu hata ni kama anatongozana na wanaume wa nyama, wa nini, wa kuuza butchery.
Eh?
Yeah, no mama.
Nimefika hapa hivi.
Afadhali hata Jude Magambo ni gay best tu.
Nimefika hapa chini nifungulie.
Tongozana na watu wa nyama, kula nyama za bure eh? Ah.
Let me keep quiet.
Hapo huwezi elewa.
You know, if ukijibu a fool, you become the fool.
Sasa tena wajinga wawili sasa hivi.
Hapa nimeandika honi, kuna honi nakuja hapa.
I love you. I miss you.
Nimeandika honi. Nimeandika Dick hapa nakuja Dickson. Kuna mtu amemsave Dickson.
Anajishuku mwanzo anajijua.
Sielewi.
Tafuta mwenye ako loyal uambie ni hii ndio namba 1.
Hapa ni sasa tutafanya ni since watu wamesema wanajua kupika. Mnaona sana Petro challenge ya kupika.
Kienyeji ungeangalia simu yake pia uone kama ako loyal.
Kienyeji hata ana simu. Uko na sim card.
Hiyo simu ndogo.
Sim card. Hii ni sim card holder. Hiyo si simu. Unaona? Sasa maybe watafanya challenge ya kupika samaki. Tuone nani anaweka carrot na mwenye anaweka supu mingi.
Mimi nataka nikusaidie ndio ujue sasa na number 1 nani, utaenda kubaki na nani. Yule mfupi unampenda?
Kanini Kega, najua uzuri ule ana budget, ule unambuyia nguo kwa duka ya watoto. Ule umeona utakumaintain rahisi.
Na Jude Magambo.
Judy, unajua Judy anaweza kuwa houseboy. Anakuchenjia bulb, anakuchenjia channels kwa TV. Watu wako na advantage.
Na Manzi wa Mombasa.
Jamaa Manzi Mombasa ukiwa naye hapo buy pillow kwa nyumba, unalalia tu hapa hadi mchana, unaamuka.
Can't me daddy.
Na hapa.
AdhisJojo anajua hiyo ako na airport yake.
Na brains.
Na
Brains.
Beauty with brains.
Brains. Brains gani ambazo sizioni? Hivi vinywele hivi ndio brains ama?
engineer.
She talks too much. You feel it?
Sasa ni ngumu kuchagua hapa, show inazidi kuwa moto.
So ni ngumu, tukusaidie kuchagua.
Hapa inabidi mafans wanisaidie kuchagua.
Tukusaidie kuchagua.
Eh.
Kienyeji.
Eh?
Chukua kienyeji.
Ah, kienyeji na hapana. Kienyeji hata ndafukuzwa na watu wa kwetu, ndapigwa na watu wa kwetu.
Mimi naona achukue kienyeji ama wewe. Unajua naona uko na akili.
Unataka kumuua akichukua kienyeji.
Why do you want me to die? Unajua ni iko among 1000 way to die.
Cheki, naona huu mrembo ni mzuri kwa kuchukua kuoa.
Unajua maze Mombasa, utawezana, utapunguza competition.
Yaani nakwambia mimi nitambunda bunda. Yaani watoto ambao kwenye hii competition wawe tayari na mimi. Yaani lazima tupelekane mpaka chini.
Uko na ulcers?
Alsas.
Kama unataka kuwa na ulcers yo hao mademu.
Kwa Mombasa.
Hao wengine hao.
Unajua uzuri wa msichana Mombasa, hata ukienda kwa hoteli bila pesa anaweza chukua makucha ikuwe pesa. Unajua msichana Mombasa pia kuna advantage.
Thank you. Haya haya, dadi ashaongea.
Anaweza turn mawe ikuwe mkate.
Dadi ashaongea, ushapata. Yaani mimi kila mtu
Kienyeji bado hajaenda.
Hey, kienyeji, please uwe na unasumbua majirani kienyeji.
Mimi nimeona acha niongee naye kama anaweza kuweka kwa top 3.
I don't need you to help. Mwenyewe atajionea tu.
sasa nkuuliza.
I don't need help, like atajionea. Ambia tupe hizo challenge tufanye, me I'm ready, okay? I'm ready to fight.
Fight.
We.
Sasa ukijiangalia hivyo unaweza pigana.
Mimi namaliza sasa.
Umeelewana na yeye, sitaki muende kama mnachukiana, sitaki chuki.
Huyo hatuelewani tokea hapa sasa hivi, hata kutoka kwenye hizo stairs. Hata naweza kamwangusha kwenye hizo stairs, akifika chini hayuko. Nibaki nao Obidan.
Kuna na mtu unasema anaweza kuwekea sumu ni nani kienyeji?
Kienyeji hata anaweza kupikia nini? Battery.
Na huyu unasikia anaweza angusha mtu kwa stairs.
Huyu naye ni mbaya. Unajua uzuri huu pia anaweza kupigania. Unajua bado ni security.
Thank you.
Huyu.
Huyu ni security bado kutembea na yeye.
Huyu ni kama unapenda kila mtu wewe. Mimi show nimemaliza, Obidan hana mwelekeo, si ndio?
Lakini hapa nabaki tu, mimi ndo nabaki hapa. Kwanza nafaa tupange siku.
Sasa nyinyi sasa mimi chenye nimeona mtachezwa kuchezwa hapa.
Sisi mwanzo wanapanga siku ambayo nitampeleka mahali akajibambe.
Au korowe kweli, hebu simu yako. Mpe simu yako angalia.
Simu yangu hata nini ina charge kwa kinyozi.
Sawa mazee, mimi nimemaliza show. So fanya hivi, mimi napenda kusupport sana. Kuna YouTube?
Of course.
Waambie.
Inajiita AdhisJojo pale YouTube. Hivyo tu. So go guys, go subscribe. Niko na vitu moto moto zina come. And niko na ka series fulani, unajua watu wanapendanga, yeah, ka series.
Kasiri yenye kitu inamalizika na spiri nyingine ya next ni gani?
Yes.
Sasa hapo niongezee ndani.
So mwende hapo msubscribe.
Pia mimi niko na series nyingine inaitwa Facebook Love. Iko tunaenda episode 2, 3, episode 3.
Nice. So
So Manzi wa Mombasa, Pinless Music.
Tena shangaa huyu hapa hivi. Sasa hiyo series ni ya pornography kama
Haya.
ambayo haishi.
wacha tu ninyamaze. No comment.
Oh, hapa hivi mimi ni Manzi wa Mombasa aka Pinless Music. Wendo subscribe, like na watch.
Naona unaelekea 10K
Vitu
Yeah.
subscribers.
moto moto zinakuja, alafu nitawaletea episode nikiwa na my daddy, my handsome boy here.
Kijana, unasikia aje?
Kashaanza kuwasha, hebu angalia.
Sasa Obidan naye wapo anapenda kufollow wapi?
Unifollow hapo Obidandela on YouTube. Hizi episode za Wedding Gown Challenge na kwa na post hapo kwa the Obidandela Entertainer on YouTube. Na nasema watu walikuwa wamehacking account yangu, but hizi imerudi, kuna account mpya imekaa, niko na subscribers wengi. Make sure na subscribe hapo hivyo, usi miss this amazing content. This is one of the reality show, and nataka kuambia watu wana watch show ni whatever inakuwa discussed ama maneno yanaambiwa, we respect women and we respect each one in the society. So ni parental guidance. But whatever tunasay hapa hivi is not what we believe in.
So na watu mna watch hapa kwa
Na bado nimesahau kuambia ni question, nataka bado wasichana wa Western, nataka Msomalia, nataka msichana pia Mombasa. Unajua Mombasa pia ni kubwa, kuna Wadiani, kuna Wamalindi. Wanafaa kuja demo wa Mombasa pia. Nataka mdemo wa Mombasa.
Na ulikuwa umesema nani inaitwaje wa Somali?
Na Wasomalia pia nawataka sana.
Niko nao wengine wengi.
Wajua Wasomalia wako shidani, wao Wasomalia wa Kayole. Unajua wasi Wasomalia, ni Waluya tu wame transform wakakuwa Muslim.
Na sasa nipige magoti Mungu anione. So kama una watch hii video kwa Lamonike TV, make sure umesubscribe kwa Lamonike TV. Na kawaida tu mnajua ni kama kawaida, au sio?
Yeah, ni kweli.
Ni kweli kama kawaida, subscribe to Johnson.
Kama kawa kama dawa.
Uende pale pia wale wenye wanataka kujoin show, enda pale on Instagram @Obidandela ni DM, send me your profile plus umetoka. Na hii show bado ndo tunaanza, tujaanza bado.
Instagram pia wako follow.
Obidandela, wale wamama wa TikTok bado niko TikTok pia. Hapo Obidandela, Facebook watu wa Facebook, watu wa Zero Budget. Tuko hapo pia Facebook Obidandela.
So waambie wa Johncena Silver wa subscribe.
Subscribe kwa John Silvers TV. Na huyu jamaa alikuwa mwizi wa kimabavu before aanze kuwa YouTube, so msipo subscribe atarudi kuwaibia.
Nilikuwa nawaibia mbaya.
Alikuwa anapenda kuiba hizi nini zinaitwa memory card za simu.
Tumemaliza sasa na studio, kama unataka studio waambie ndio unajua.
Pale Kido Records hapo.
Na
Tulifanya ile ngoma pia amazing ya Kibaki Lala Salama, ilikuwa kazi ya Kido Studio hapo. Wanafanya kazi safi tena sana. Shida ni studio kwa ploti, lakini usijali.
Maji ikimwagika unapenda kuchoma.
Unaitiwa caretaker. Caretaker anakuambia hujalipa pesa takataka ukirekodi msanii. Nakata stima.
So kama unahitaji studio, kama uko na 10K kimbia Kido Records.
Sasa
Lakini bado kama una 10K bado tunapiga nini?
tunakubali pia 9500.
Tunakuonea huruma, si ndio?
Ni sawa, tuwafanyia wimbo. Yeah.
Nyimbo yako waenda wa watch.
Lala Salama Kibaki ni ngoma kali sana, ndo pale watch on
Imefanywa na SQ on the beat, si ndio?
SQ on the beat pale kuna Kido Record na Deba Pro walifanya editing ya.
Ngoja hamjamalizia na wasanii ambao waandishi ni Manzi wa Mombasa na Jude Magambo.
Na wanasema hiyo ngoma yenu ni hawa ndio walioandikia.
Huyu aliandika majina za wenye walikuwa wameparticipate.
Najua. Hivyo.
Yeye aliandika hiyo list.
Tumemaliza.